Konde Gang wenyewe ndo waliterminate mikataba ya wasanii.
Ah. Okay.
Yaani Killy, Chidi, Angela, hamna mtu aliyosema anataka kuondoka.
Okay.
Ilipigwa simu, njooni kwenye kikao, zungumza, tukayakuta hayo kwamba as a management wanataka kuterminate mikataba.
Biashara ngumu.
Watu wanajuaga sisi tumetoka Konde Gang, sisi hatukutoka Konde Gang. Konde Gang wenyewe ndo waliterminate mikataba ya wasanii ambao sasa hivi hatupo.
Na hata
Wote
Wote.
hawakuambia.
akabakisha mmoja tu.
Akabaki mmoja.
Hawakuambia sababu ni nini inayosababisha kukata nani mkataba.
Umeona? Sababu sijui, sababu sidhani ni nini, sijui, lakini mimi nafikiri haikuwa kwa ubaya. Haikuwa kwa ubaya kwa sababu unajua mfano CEO wa record label yeye ndo mmiliki.
Mbona amebaki mmoja?
Kwa anaweza kuamua chochote, anaweza kuanza upya, anaweza kuanzisha tena record label hii, yani ku start from yani mwanzo kabisa, labda kuleta wasanii wapya, unajua.
Of course.
Kwa hiyo pia mwisho wa siku ni biashara.
Alafu pia mwisho wa siku ni biashara, kwa hiyo
Kwa hiyo mimi sikuichukulia kwa ubaya.
personal.
Yaani haikuwa kwa ubaya wala sikuipokea kwa ubaya. Yaani mimi najua haikuwa kwa ubaya.
Na sio kwamba Ibra anabebwa.
Sasa hapo mimi sijui manake sipo tena huko.
Wewe ukipima uwezo wako wewe na Ibra hapo. Aliyebaki unaonaje?
Mimi bwana uwezo wangu wa mimi na huyo mashabiki ndo labda waseme. Sio mimi.
Ila wewe unajibu.
Mimi siwezi kusema. Mimi sina jibu kwa sababu mimi sisikilizi muziki. Mimi nawapa mashabiki, mashabiki wao ndo wasikilizaji na ndo wananunua kazi zetu, ndo wateja ambao kila muda kila wakati wana stream, wana download, wanafanya.
Yeah.
Meneja unasemaje kwenye hilo? Meneja
Track number 2, track number 2. Twende.
Yo, koleza hii In case kama hujamsikia manager, kama kwa sababu manager yuko mbali, kama hujamsikia alipoulizwa na bwana Sudi Brown kwamba manager unasema, hebu Sudi rudia, uliza tena.
Sasa hayo maneno ya meneja.
Meneja unasemaje?
Fundi ni mmoja.